Yes, tuko na Rosa Ree. Leo ni usiku fulani hivi mkubwa sana na Rosa tayari ameshatisha kwenye stage pale. Tapiga naye story mbili tatu hapa kujua mengi ambayo yanafuata kwa ajili ya Rosa Ree. Inakuwaje?
Shwari.
Kama kaa pendeza bwana.
Fulu. Asante sana.
Bwana, katika wana hip hop, wewe ni mwana hip hop fulani hivi ambaye unapendeza sana, unazingatia sana. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vinakuvutia zaidi mavazi.
Yeah, of course mavazi ni kitu kimoja ambacho kinakurepresent. Ukienda sehemu umekaa kiasara, watu watakuchukulia kiasara. Lakini ukienda sehemu umejizingatia, pia watu watajua kwamba hapa pamezingatiwa, hapa pamewekezwa. Kwa hiyo watu watakubeba unavyojibeba.
Yeah. Kwa hiyo tunawaambia wale artist ambao hawapendi kujiweka smart nini, inabidi wajiweke smart.
Wajiweke smart au yani you need to know kwamba the way you look, first impression, tutakuangalia kibinadamu. Of course sometime unaweza ukamwangalia mtu ukamchukulia poa kimavazi, kumbe ni mtu mzito, umeelewa? So at the end of the day kibinadamu watu watakubeba unavyojiweka. Yeah.
Sawa. Natamani kwako kujua nini haswa kilikuvutia kwa Chidi ukasema leo kwenye show yangu inabidi Chidi kidogo aje kuwapia hata dakika mbili.
Sikupanga, sio kitu ambacho tulipanga kabla ya hapa, lakini nilimuona kwenye crowd kwamba ameonyesha love kwa kitu ambacho nakifanya, na nikasema my brother, that's my brother, so I will 100% show him love back, na nimuonyeshe respect yake ambayo anaistahili. Yeah.
Baada ya Chidi kupanda pale, security wakaja kumuondoa na nini. Kwako design.
Wewe unaona security wanaweza kupita kwangu mimi? Wao wenyewe wanajua hawezi kupita, kwa sababu mimi I'm here because I've been paid to be here. Unlike other people, I've been paid to be here. So it's my time. I have an hour. Ni muda wangu kwa lisaa. Nitafanya nachotaka kwa muda wangu. Na kama ni kushow respect na upendo kwa my brother Chidi Benz, I will show it. Na kama ni kwa mtu mwingine yeyote ambaye ana show respect na love kwangu, nitamuonyesha respect and love.
Sawa. Rosa, umekuwa na orodha nzuri sana kwenye baadhi ya categories na nini, kutajwa kwenye baadhi ya tuzo kubwa na nini. Natamani kwako uweze kuniambia kuhusiana Grammy.
Sema Grammy, sema Grammy.
By the way, tuipe heshima yake.
Asante. Mbona hamsemi?
Grammy,
Kila mtu anasema orodha kubwa, tuzo kubwa, sema ni ipi?
Grammy. Grammy, by the way, jina lako limekuwa linatajwa mara kadhaa, tunaona kwa ukubwa wa kazi zako unazozifanya.
Safi. Ndio.
Kwa Rosa Ree, hasira ni ipi akiona jina lake linakuwa linatajwa mara kadhaa?
Sio hasira, ni furaha na fahari. Yaani najisikia fahari kwa sababu moja ya malengo yangu ni kufikisha mziki wa Tanzania mbali kimataifa. Kwa hiyo nikiona vile naona malengo yangu yanatimia kwamba oh, okay, mziki wa Tanzania na mziki wa Rosa Ree unatajwa pale kwenye Grammy, kwenye ofisi wamekaa wakadiscuss mziki wa Rosa Ree. It means kwamba malengo yangu yanatimia, na siku very soon it means kwamba inanukia tutakuja na Grammy nyumbani. Kwa hiyo if that's the case, it means kwamba malengo yangu yanatimia. So I'm very happy, na nawasihi wa Tanzania kwamba wakumbuke nikitajwa pale natajwa kwamba msanii wa Tanzania, alafu ndo inatajwa Rosa Ree. Kwa hiyo nawabeba na mimi. Yaani wapo hapa Watanzania wote wapo hapa mabegani kwamba msanii wa Tanzania alafu ndo ka Rosa Ree pale nyuma bana.
Hapo mabega.
Unaelewa? Kwa hiyo maskini jamani, supportini. Tukienda tunaenda wote. Ndio maana wakienda kina Burna Boy tunasema oya, wa Nigeria wanafanya hivi na hivi. So it means hata Rosa Ree akiwa pale kwenye Grammy akitajwa kupitia support yenu, tunabebana sisi wote.
Right.
Yeah.
Unadhani Grammy ni vitu gani huwa wanazingatia zaidi ndio maana watu wanapata nafasi ya kuwa nominees au kuchaguliwa tu hata kwenye jina kiduchu kukutaja?
Grammy, unlike other matuzo mengine ambao wanazingatia labda kupendeleana na nini, ile haidanganyi. Mimi sijamuonga mtu, sijamuomba mtu, nimefanya kazi tu, wakatuma email, wakataja michongo yao, umeelewa? Kwa hiyo it means kwamba wale wanazingatia kwamba huyu anapiga kazi na kazi yake tumeielewa na imepush mziki wa Tanzania, wa East Africa, wa Africa kiujumla katika step hii kwenda kwenye step hii, huyu anafaa, umeelewa? So wakaweka pale kwenye orodha zao. So it means tukiendelea kupush katika hiyo hali na hiyo njia tutafika mbali.
Yeah.
Cassper jana alisema afahamu msanii yoyote wa rap Bongo. Vipi? Ina maana rap haijapenya kiasi hicho?
Cassper amefanya rap lini mara ya mwisho? Exactly.
Switch.
Yeah. Kwa hiyo yani we don't blame him. Na si, I'm not showing any hate. Sometime ni mtu anakuwa yeye personally yuko wapi, kwa sababu nilichosikia alisema anahitaji kujiupdate kwenye playlist zake, alisema vile, si ndio? So it means kwamba that's him, that's not us. We've been doing this thing, you've seen us doing this thing, but him, he's been labda indoors, labda ameamua kusikiliza injili, umeelewa? Na sio mbaya, labda ameamua kusikiliza miziki mingine, so it's okay. It doesn't mean rap haipenyi. Rap inapenya mpaka wanatutaja Grammy, alafu unaniuliza swali kama hilo baada ya kuniuliza la Grammy. Be serious, bro.
Okay, sawa. Mipango ipoje baada ya Grammy kama vile kuweza kutaja jina lako? Tumeona hata producer ambaye amefanya ile ngoma amekuwa ni proud kweli kweli, anasema ali deserve kwa muda mrefu kupata heshima Bin Laden kuwa ni producer bora zaidi wa hip hop.
Yeah. Yeah.
Mipango ni ipi baada ya hapo?
Ni mikubwa. Kuna kazi ambayo tunafanya na huyo huyo Bin Laden. Bin Laden is a badass producer. Ni mtu ambaye anafanya kazi kubwa sana kwenye hip hop, na anaijua. Ana experience kubwa nayo na he knows what he's doing. Kwa hiyo kuna kazi ambayo tunaifanya na ni international collaboration. It's gonna shut everything down.
Bin Laden alisema yeye ndo producer bora wa hip hop kwenye hii era kwa kipindi hichi chote yani. Uona Sadiki alichokisema Bin Laden?
Bin Laden anastahili kujiamini. Unaelewa? Akiamini kitu chake ndo watu wengine wataamini anachokifanya. Kwa hiyo first things, napenda alivyojiamini. Lakini cha pili, mimi kwangu mimi namkubali sana kama producer. Mabiti yake ni makali. Yaani sijawahi kusikiliza biti la Bin Laden nisi bang, nisi vibe. Kwa hiyo yani enda kasikilize ile Mama Omolo. Kila mtu alichizi everywhere. Ukisikiliza ile Rose Coco, yani noma. Bin Laden ni mbaya. So hatuwezi tukakosa kumpa maua yake. Bro, maua yako hayo hapo, we noma.
Mama Omolo imefanya vizuri. Ilikuwa ni diss track kama kumjibu tu mtu, baadaye kabadilisha upepo hadi Grammy akaiona. Unadhani tutaendelea na upepo wa kufanya ma diss track au tutaendelea na vitu vyetu vingine?
We don't do music to diss people. Mimi kwanza mimi nilikuwa naadabisha mtu tu. Kwa sababu kama mnavyonijua mimi sifanyagi diss tracks. Lakini lazima mtu akija hivi tunamwadabisha, tunamweka sehemu yake afu tunasonga mbele. Kwa sababu hamna mtu ambaye tunamuogopa. Unaelewa? Kwa hiyo ile ilitokea tu kwamba tumemweka sehemu yake na kombe letu tukachukua tukaenda. Umeona? Kwa hiyo it doesn't mean kwamba jamani tudisi na mtu mwingine. Sisi hatuko hapa kwa ajili ya kudisi, tuko hapa kwa ajili ya kufanya na tunafanya kweli. Hao ambao walikuja kutudisi sisi hawajatajwa kwenye Grammy. Yeah. Kwa hiyo we need to remember, we need to know kwamba we wrote, tumeandika historia. Yes, 100%. Na yani watu hata wakifumbia macho wakijaribu nini nini nini, I'm the number one rapper. Everybody know. Africa, 100%.
Sawa. Khaligraph baada ya kumpa dawa yake, watu wanasema ile ni dawa bana na nini, fanya sana rap mule ndani. Unadhani kuna haja tena kuendelea kubishana naye yule jamaa?
Mimi siwezi kubishana na mtu. Watu wakaisikilize da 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 nilivyofanya mule. Hivyo tu ndo nawaambia. Siwezi kubishana na watu, mimi nafanya kazi.
Sawa, kwenye damu mule wanaume ni wengi sana, boys wamerap sana, wamechafua. Nitamani siku moja nikuulize ilikuwa ni ngumu vipi au taarifa walipopokea na utakuwepo mule na list ukapewa watu ambao wanafanya.
Mimi sijawahi kuogopa mtu yeyote. Mungu tu ndo namuogopa. Sometimes najiogopa na mimi, lakini siogopagi watu wengine. Umeelewa? Kwa hiyo I respect People, but I don't fear nobody. So nilifanya sehemu yangu. I didn't even know ni watu gani watakuwa mule. I didn't know. Sikuambiwa atakuwepo fulani, atakuwepo fulani. Labda waliogopa, walihisi ile verse inayonifuata nikijua sitofanya, sijui. Lakini siko hivyo mimi. Ningefanya tu fresh kwa sababu hakuna mtu ambaye namuogopa. So I didn't know ni mtu gani ambaye atakuwepo mule. Niliingia na nikafanya part yangu na the rest is history.
Sawa. Jina lako limetajwa mara nyingi sana. Wewe ndo noma yani kwenye rap, wewe ndo binti fulani ukirap una rap sana. Unadhani kwa nini umebaki kuwa special tu kwenye rap kibongo bongo?
Sijui, people love me and I love people. Kwa hiyo kama watu wananipenda, wacheni wanipenda bana. Mimi nawapenda pia. So if I'm doing the right thing and people love it, I'ma keep doing it. Yani that's all I do. Sijawahi kufanya kwa ajili ya oh sijui nazingatia mtu fulani amefanya kwa hiyo na mimi nifanye. Was Gucci? I know I'm good. Umeona? So nani siwezi nikafanya kwa sababu mtu fulani anafanya au nani amesema ama I do stuff because nazingatia naelekea wapi, malengo yangu ni yepi, najizidi vipi nilivyokuwa jana na nilivyo leo, kesho nizidi nilivyokuwa leo. Yaani kesho ukikutana na mimi, mi ni mzito zaidi, unaelewa? Hivyo ndo nawaza. So that's all I do, na watu nikiwaletea wanapokea na nafurahi, tunasonga.
Ni female rapper gani hapa Bongo kiduchu kikao unakuwa unamwazia na kupa stress?
Anaitwa Rosa Ree,
Kwa nini Rosa Ree?
anaitwa Rosa Ree. Yaani nikimwaza yule dada napata pressure. Yaani Rosa Ree nikimuona tu nataka nimzidi.
Sasa utamzidi vipi Rosa Ree wakati Rosa Ree ndo Rosa Ree mwenyewe?
Yaani nilichokifanya hapa leo, kesho ukikutana na mimi nafanya noma zaidi.
Kwa Rosa Ree unamuogopa?
Sana. Wa kesho, noma yule.
Tegemea nini mwaka huu?
Nishakwambia kuna international collaboration ambayo inakuja ambayo it's gonna be big. It's bad. Mbaya. Mbaya.
Baya kabisa.
Ha! Mbaya.
Sawa. Jana ilikuwa ni heshima ya AY. AY alipewa heshima yake na nini.
Yeah, anastahili.
Natamani kwako tumzungumzie AY kwa sababu anafanya rap, unafanya rap, au sio? Hem, tumzungumzie AY kidogo kwa ile heshima aliyopata, lakini pia unamfahamu vipi AY?
AY kwanza ni ndugu yangu, ni kaka yangu. AY ni legend. AY ni mtu ambaye sasa hivi labda nikiwa sehemu nikipotea ama nikiwa siko sawa naweza nikamvutia waya, brother, niko sehemu hapa, njoo nichukue. Unaelewa? Yaani AY ni mtu ambaye naweza nikaenda nikagonga mlango nimwambie oya, naomba nipishe, nataka niingie humo. Unaelewa? Yaani ni brother zangu sana. Kwa hiyo anastahili heshima, anastahili maua yake, anastahili kila upendo ambao anaonyeshwa. So every legend na everyone, mtu yeyote ambaye tunamuona ana uthubutu na amefanya kweli na akaturepresent vizuri, tumpe heshima yake. Na nikiona vile AY amepata heshima yake, Ambwene, mad respect.
Wakina Sister P huoni wana nafasi na yenyewe ya kuchukua tuzo labda ya rap?
Kila mtu ambaye amefanya uthubutu na amefanya kweli, hata tunaweza tukakaa tukamtaja au fulani fulani fulani, anastahili maua yake, mpe basi.
Nashukuru kwa muda.
Asante.
Big time.
Yo, ladies and gentlemen, this is Uswege Madara. You are watching BinaTv. Don't forget to subscribe.